Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha klabu ya Young African, mabingwa wa ligi ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita. Msimu huu wameendeleza moto huo huo, ukiweza kushuhudia msimu huu wakiweza kuanza na bao 5-5, ambapo wameweza kushuhudia katika mitanange ambao wamecheza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara pamoja na michezo ya kimataifa wameweza kung'ara. Yanga kwa sasa ya Gamondi imekuwa ni Yanga ya tano, ukiweza kushuhudia ikiweza kumpiga mtu bao 5, na hata mchezo wa mwisho ambao amecheza dhidi ya Kiyovu FC ambapo amecheza mchezo wa kirafiki pale Avic Town, uliweza kushuhudia walimpiga mtu bao 5 vile vile na bao 6 kumrazi, ambapo uliweza kushuhudia kama Musonda alipiga mawili, Aziz Ki akapiga mawili, ukaweza kushuhudia mtu kama Crispin Ngushi naye akapiga bao, Farid Musa akapiga bao. Kwa hiyo ikawa ni mwendo wa mabao kweli kweli. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kujitokeza kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African bwana Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana safari hii katika michezo ambayo amecheza Young African katika ligi kuu na hata kimataifa. Amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana kitu ambacho wanakionesha chini ya uongozi wa kocha Gamondi mpaka pale ligi ambapo ilisimama alikuwa bado katika kiwango kizuri. Sasa akawa ameitwa kwenye timu yake ya taifa kule Burkina Faso, ambapo unafahamu kwamba sasa hivi kuna mashindano alikuwa yakiweza kuendelea kuweza kufuzu CHAN 2024, na kwenye kundi lao wameweza kufanikiwa kufuzu, na kuna taarifa ambayo imeweza kujitokeza ambayo nimeona nikusogezee iwe vyema kabisa kuweza kuipata. Unaambiwa kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso ambacho kipo nchini Morocco kwenye uwanja wa Marrakesh, ambapo walicheza mchezo wake wa kundi B kuwania kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Eswatini, ambapo mchezo huo uliisha kwa suluhu ya 0-0, ambapo Burkinabe ambao ni Burkina Faso wamefanikiwa kufuzu katika mashindano hayo ya AFCON Sanjal na Cape Verde na wenyewe waliweza kufuzu. Sasa kuna taarifa ambayo inasema kwamba Yanga wameweza kufanya mawasiliano na shirikisho la soka la nchini Burkina Faso kupitia shirikisho la TFF ambayo ni shirikisho la hapa nyumbani, kwa sababu ya mchezaji wao Stephane Aziz Ki yupo nchini Morocco na timu yake ya taifa ya Burkina Faso. Na kwa taarifa ni kwamba wamepata taarifa kuwa Aziz Ki yupo salama pamoja na wachezaji wengine ambao wapo nchini Morocco kule Marrakesh. Kwa sasa wanafanya taratibu kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya Al Merrikh. Kwa hiyo unaambiwa wanaangalia kama namna gani ambavyo Aziz Ki ataweza kujiunga na Yanga ili waweze kumuona katika mchezo wa dhidi ya Al Merrikh. Na sababu kubwa ya Yanga kuweza kufuatilia kuhusiana na Burkina Faso huyu hapa nazungumzia Aziz Ki ni kutokana na tetemeko la ardhi ambalo limeweza kutokea kule nchini Morocco. Unaambiwa takriban zaidi ya watu 2000 wameweza kupoteza maisha. Sasa kwa hiyo Yanga wakawa na hofu na mchezaji wao, hivyo wakaenda kwenye shirikisho.
La TFF kwenda kuwasiliana na shirikisho la Burkina Faso kuona namna gani ambapo mchezaji wao kama yupo salama, na kama yupo salama basi waweze kujua ni lini ambapo anaweza akaondoka kule nchini Morocco akaweza kutua Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Al Merrikh ambao unakwenda kupigwa sio muda mrefu ndani ya wiki hii. Kwa hiyo wanaangalia kama kuna uwezekano wa Stephane Aziz Ki aweze kutua ndani ya kikosi chao na kwa ajili ya kuweza kujiandaa na safari kuelekea kule nchini Rwanda. Lakini kwa upande wa Morocco kule hali sio shwari, kama unavyoweza kufahamu kwamba tetemeko limeweza kuikumba Morocco, na Mungu awabariki waliweza kupata majeraha waweze kupona haraka. Pia kwa wale waliopoteza ndugu zao Mungu aweze kuwapa faraja. Hii hapa ni Winner Media, endelea kuwa na sisi saa 24 kwa taarifa.